Wewe unajua mwenyewe daladala bei gani nauli. Wametumia gharama nyingi ambazo zile zenyewe wangeziweka na imani hata wangepata wachezaji wengine kwenye dirisha kama hilo hapo kabla dirisha kufungwa, umeshansoma. Wametumia magharama kibao, mahoteli, sijui mausafiri kama hivyo. Ndio maana unaona hata wachezaji kama hawa nani huyu juzi walikuwa wanamtaka huyu mchezaji huyu Simba Manzoki. Umeshansoma milioni 150 wameshindwa kuitoa milioni 150. Umeshansoma. Kwa hiyo zile hela gharama kama zile zingewasaidia kwenye kumchukua mchezaji kama Manzoki. Mimi nadhani hiyo kwenda nje sio sababu kubwa eti ya kusema kupata ushindi. Hapana. Umeshansoma. Simba walienda Misri, sisi Yanga tulikuwa Kigamboni na wamekuja hapa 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 tumewakanda. Umeshansoma. Kwa hiyo kwenda nje mimi naona sio sababu kubwa eti kusema eti ndo kwenda kule utachukua ushindi. Hapana, sisi tupo Kigamboni hapa hapa na tunachukua ushindi vile vile.
Lakini pia tukizungumzia watani wako Simba, kuna pengo kubwa ambalo watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba kuondoka kwa Onyango kwa Simba itakuwa ni pigo kubwa sana. Nataka nifahamu nyinyi mashabiki wa Yanga mnazungumziaje hili pengo la Onyango pale Msimbazi?
Onyango, ukizungumzia Onyango alikuwa beki mzuri, umeshansoma. Onyango beki mzuri, Wawa, Pasco Wawa walikuwa mabeki wazuri. Onyango mimi kwangu mimi naweza kumzungumzia kwa upande wangu ni beki mzuri, ni beki msumbufu vile vile. Ila Onyango ukiangalia umri nao umemtupa mkono, umeshansoma eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu alikuwa anakimbizwa. Nadhani wewe mwenyewe Mayele kashamtoa pumu sana yule babu mpaka dakika ya mwisho, kama una kumbukumbu vizuri, tuko stadium, Mayele anampiga tobo Onyango, anampitia kwa nyuma, anamvuta tisheti, anaing'ang'ania mpaka anataka kuichana, anapewa kadi ya njano. Kutokana umri umeshaenda speed, yule babu bora aende tu. Alikuwa na niliu tu. Beki mzuri lakini umri, mimi naweza kuzungumzia umri umemtupa mkono.
Lakini pia naona hapa kuna picha ya Harmonize na Kajala. Nataka nifahamu kwa nini hii picha anafanya nini hapa mzee wangu?
Bwana, kwanza unapoizungumzia hii picha ya Harmonize na Kajala. So Harmonize ukiacha mbali ya usanii wake, Harmonize kwanza yeye ni Yanga Africans kindakindaki. Umeshansoma? Harmonize kabla hajaingia kwenye yale mashow ya kwenye Yanga Day, umeshansoma. Harmonize alikuwa ni mtu fulani ambaye anaipenda Young Africans, ni shabiki, yani naweza kusema ni shabiki wa Young Africans. Kabla ya mashow yake alikuwa Harmonize anakuja sana uwanjani, umeshansoma, kuja kucheki game yake ya Young Africans, timu yake ya Young Africans, kuja kuisupport. So nadhani hakuna ubaya sana mimi kuibeba hii picha ya Harmonize kutokana ni msanii, kwanza ni msanii wetu wa Tanzania na ni shabiki pia wa timu ya Young Africans. So huyu ni Harmonize, nimetumia gharama kubwa sana kuitengeneza hii picha. Japo sitosema bei gani, ila nimetumia gharama kubwa sana na mpaka ukamwona hivi Harmonize ujue na mkubali. I appreciate you my brother. Na kuna kitu kimoja nataka niwaonyeshe hapa. Huyu sio Harmonize, kwangu mimi namuita Hamojala. Umeshansoma? Hamojala, kutokana hii kapu yao imeendana sana kwa mwanamke yoyote ambaye mwenye kujielewa. Umeshansoma? Ukisikiliza interview ya Channel 5 vizuri ya Harmonize kipindi anamuomba msamaha huyu mwanamke, kwa mwanamke yote ambaye mwenye kujielewa, ye nani asikosee? Kama alikosea wakina Yuda wamemsaliti, wakina Petro wamemsaliti Yesu, Harmonize nani? Umeshansoma. Ila so nilichopenda kitu kimoja, Harmonize amekubali kwa amekosea, ndo kitu ambacho namuappreciate mpaka leo. Na ni kitu kimoja ambacho nataka niongee, I want you say speak of a true my hate because Harmonize in superstar, Hamojala in superstar in Tanzania, in Africa and all over the world. And good music and good music and good lighter. No one can judge me about Harmonize because Harmonize in my choice. Nampenda sana Harmonize. Appreciate you my brother and appreciate you my sister Kajala. Ukikutana na mtu kama Dickson Job mfupi, nadhani shughuli yake anaijua. So kama mzungu mchezaji mbaya, mzungu ni mchezaji mzuri sana, ila inategemea je, anapitia wapi? Umeshansoma? Anapitia wapi? Mzungu amekuja kuonekana, kwani Simba na Yanga hakucheza Simba na Yanga mzungu? Si amecheza mzungu? Simba na Yanga amecheza, ila amefanya nini? Kuna mtu pale anaitwa Erickson Bangala, mzee wa kazi chafu. Umeshansoma?
Kuna mtu pale anaitwa Dickson Job, umeshansoma. Kuna mtu anaitwa Kibwana Shomari, nadhani unazungumzia au kuna fuadi wao kama nani Kibu Dennis, nadhani anamjua mpaka anapasuka huyo Kibwana Shomari, unafahamu siala. Kwa hiyo unapomzungumzia mzungu ni mchezaji mmoja mzuri mzuri sana, ila kwa soka la kwetu ili, kwa soka la kwetu atafunga hivyo vitimu vidogo vidogo tu kama Namungo, Ndanda, sijui JKT Oljoro, vitu kama hivyo ndo anaweza akavifunga, ila sio Young Africans. Young Africans kuna watu pale, kuna mtu anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto pale.
Tarehe 6 mnacheza na Azam, timu ambayo mara nyingi sana mnakuwa mkisumbuana pia kupata matokeo. Wanataka waambie nini mashabiki wa Yanga?
Amesajili watu kweli wanaoeleweka. Namba moja, kama ukiangalia katika usajili wake kamleta mtu kama daktari wa mpira, umemsoma Khalid Aucho. Khalid Aucho inajulikana ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Umeshansoma, ni namba 8 ambayo Tanzania hapa kwa kutafuta tafuta, yani kwenye timu hizi zingine utatafuta tafuta sana, nada kumpata mtu mwenye uwezo, mtu mpaka kapewa jina la daktari wa mpira. Daktari, yani ninapomzungumzia daktari, daktari wa mpira Khalid Aucho, fundi ya mali, umeshansoma. Ni mtu mwenye uwezo binafsi. Ukienda kwa upande mwingine kama fullback ya kushoto namba 3, mtu kama Joyce Lomalisa Mutambala, umeshansoma, achana naye kabisa. Nadhani wenyewe wanamjua vizuri kakashi yake. Ukienda pale mbele namba 10 kuna Aziz Ki. Nadhani wanamjua wenyewe shughuli yake Aziz Ki, ninapomzungumzia Aziz Ki. Yote na yote, ukiacha Aziz Ki kuna mtu anaitwa Big Mana, yani fundi ya mali, mtu ambaye mwenye uwezo wa kupiga pasi, yani pasi lula ambayo inanyooka, akipiga pasi iende kwa mlengo wa mtu fulani na kwenda kwa huyo, yani beki yote atakayejaribu kuifuata ile unaweza hata ukavunjika miguu. Big Mana, unamjua? Kuna Lazarus Kambole, au sio? Watu ambao wameletwa hatari, watu wa finishing, umeshansoma, watu hatari wakina Lois na nili wakina Lazarus Kambole. Mbali na hapo amenifurahisha sana. Tuliambiwa dunia inaweza ikasimama, watu wakawa wanajiuliza dunia itasimama vipi? Mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa mtandaoni kuangalia dunia itasimama je, hapa mzee baba anashushwa Ronaldo au vipi? Maana sio kwa raha hizi ambazo Yanga ninazipata jamani. Timu sio kabila, unakaribishwa vizuri tu. Unakaribishwa wewe Kolo, kama utakuwa unaona kule upande wa pili unapata tabu, unakaribishwa. Maana ndugu zetu hapa upande wa pili waliongea ongea sana. Kuna kipindi fulani hapa kati tuliwaachia hii misimu minne hii tuliwaachia kidogo. Unajua kwa ajili gani naambia tuliwaachia? Kwa sababu ukiangalia Young Africans ndio timu ambayo inaongoza kuchukua makombe mara nyingi mfululizo, mara nyingi sana, umeshasoma mara 28 tumechukua kombe. Hii tunakwenda kuchukua mara 29. Umeshasoma? Na pia watambue kwa Young Africans ndo klabu ya kwanza kuanzia.